Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu, wenye lengo la kulitangaza neno la Mungu, neno la ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, sawa sawa na asemavyo maandiko. Leo tutaendelea kujifunza kutokea kwenye ile Injili ya Yohana sura ya pili, na leo tutakuwa tukiangazia kuanzia ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, Mama, tuna nini nawe? Saa yangu haijawadia. Tukaona hapa tunapata mwendelezo wa kile ambacho mamake Yesu alimfuata kujaribu kumwambia Yesu ya kwamba awasaidie na ya kwamba divai imetindika kwenye ile harusi ya Kana ambapo walikuwa wamealikwa. Na hapa tunaona majibu ambayo Yesu anamjibu au anajibu swali au ombi la mama yake juu ya kuomba kuwasaidia kwenye ile harusi ambayo alikuwa amealikwa mara baada ya divai kuwa imetindika. Na tunaona majibu ya Yesu, anamwambia kwamba mama, tuna nini nawe? Na saa yangu haijawadia, kwenye mstari huu wa 4. Na vitu vichache ambavyo nataka tuone hapa, jambo la kwanza ni kwamba Yesu anamwambia mama, tuna nini nawe, kwa maana ya kwamba ilikuwa jambo la msingi anataka tuone mama yake alitamani kuona Yesu anatoa msaada juu ya kile ambacho mama yake Yesu alikuwa anaamini Yesu angeweza kufanya au Yesu angeweza kuwa msaada kwenye ile hali ambayo hawa watu walikuwa wanapitia, hasa baada ya divai kuwa imetindika. Na ukiwa utasoma kitabu kile cha kitu ambacho nataka uone cha msingi ni kwamba Yesu kitu ambacho alikuwa anakilinda hapa na ambacho kile ambacho alikuwa anajaribu kumweleza mama yake ni kwamba Yesu alikuwa anatamani kufanya mapenzi ya Mungu zaidi kuliko kile ambacho labda kufanya kwa kuwafurahisha watu au kufanya kwa sababu tu anataka kufanya au kwa sababu tu kuna issue, kuna jambo limetokea. Ikiwa utasoma kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 34, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Tukaona kitu ambacho kilikuwa kinamsukuma Yesu kufanya ambavyo alikuwa anafanya, si tu hapa kwenye harusi ya Kana, lakini kwenye safari yake yote iliyokuwa duniani. Haikuwa juu ya uwezo aliokuwa nao, ilikuwa alikuwa na sababu ambayo inamfanya afanye, ilikuwa ni kuona anafanya mapenzi ya Baba, kwa maana ya kwamba kufanya kile ambacho Mungu amekikusudia Yesu akifanya. Kwa hiyo swala sio kuwa una vitu vingi au una jambo kiwango gani, lakini moja ya jambo ambalo tukajifunza kwenye hii habari ni kwamba kuona kitu ambacho kinakusukuma kufanya kile ambacho unakifanya ni kwa ajili ya wewe kufanya mapenzi ya Baba. Neno la Mungu asema ni vingi, yako mengi mazuri, lakini sio yote yafaayo. Kwa maana rahisi ni kwamba unaweza ukasema unataka kufanya vitu vingi sana, lakini au unaweza ukawa una uwezo wa kufanya vitu vingi sana, lakini si vyote vinavyofaa, au kwa maana ya kwamba ulikusudiwa ufanye kwa namna hiyo. Na swali ambalo nataka nikuachie au niliweke moyoni mwako ni kwamba wewe unazingatia mapenzi ya Mungu juu ya yale unayoyafanya, au unafanya tu ili mradi ya kwamba una nafasi ya kufanya na unaona fursa basi unafanya. Lakini tunapaswa kuenda na kufikiri na kuwa na mtazamo tofauti ya kwamba si tu kwa sababu tuna uwezo wa kufanya, lakini tuamue na tunaweza ukafanya maamuzi kuona unafanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni na kuona unafanya kile ambacho kilikusudiwa ukifanye au kiliwekwa au ilitengenezwa ukifanye juu ya kile kwenye yale maisha yako ambayo unaishi ukiwa hapa duniani. Na tunaona moja ya jambo la msingi pia la kulizingatia, swala sio kufanya tu mapenzi ya Baba, lakini pia wakati sahihi wa kufanya kile ambacho unapaswa kufanya. Kujua unapaswa kufanya nini ni jambo la kwanza, lakini pia kufanya kile kitu ndani ya wakati sahihi ni jambo jingine la msingi pia. Tukaona Yesu akasema kwenye alipokuwa anaongea habari akamwambia saa yangu haijawadia. Kitu ambacho nataka tukione kwenye mstari huu kwa maana rahisi ni kwamba Yesu alikuwa sio tu kufanya mapenzi ya Baba, lakini pia alikuwa na ufahamu juu ya wakati nini anapaswa kufanya. Anajua sio swala la kujua tu nini anapaswa kufanya, lakini pia ilikuwa ana ufahamu juu ya wakati gani anapaswa kufanya kile ambacho anapaswa kukifanya. Ndio maana anaongea kwa namna hii. Ikiwa utasoma kitabu kile cha Unaweza tukaona jambo hili la kwamba Yesu hakuweka tu maisha yake au hakuyagawanya maisha yake kwenye mapenzi tu ya Mungu, lakini tunaona pia kwenye swala la wakati. Unaweza tukiwa tunasoma kitabu kile cha Yohana sura ya 7 mstari wa 30, neno la Mungu inasema, basi wakatafuta kumkamata, lakini Hakuna mtu aliyenyoosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. So tunaona hawa watu walikuwa wanataka kumkamata, lakini neno Mungu asema hakuna aliyeweza kunyoosha mkono wake kwa sababu tu saa yake ilikuwa haijaja bado. Lakini pia kusoma kitabu kile cha Yohana sura ya 12 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Neno la Mungu anasema saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. So tunaona Yesu alikuwa na ufahamu na Yesu pia alikuwa anatembea si tu kwenye siku, si tu kwenye mapenzi ya Mungu, lakini pia tunaona pia kwenye muda, kwa maana ya kwamba ya saa, saa yake imefika, saa yake haijafika. Lakini pia hii inatuonyesha ukweli wa kwamba maisha yetu si tu swala la kuishi, lakini pia maisha yetu yamefungwa ndani ya muda, yamefungwa ndani ya nyakati kadha wa kadha. Ndio maana neno la Mungu katika kile kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1 linatueleza ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Neno la Mungu anasema kwa kila jambo kuna majira yake na kila wakati, wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa maana rahisi ni kwamba kwenye maisha kuna wakati wa kufanya kila jambo. Ikiwa utasoma mistari inayofuata kwenye Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa 2 na kuendelea, unaweza ukajaribu kuona naelezea kwa habari ya kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kukusanya na wakati wa kutapanya, na nyakati kadhaa ambazo najaribu kuzieleza. Moja ya jambo la msingi sana ambalo tunapata msisitizo hapa ni kwamba maisha yetu yamefungwa kwenye wakati. Ni jambo la msingi sana kufahamu nini unapaswa kufanya na wakati gani, na ufanye kwa usahihi sawasawa na mapenzi ya Mungu juu ya kile ambacho amekikusudia. Na unaweza ukajifunza au kwa Mzaburi, ile Zaburi ya 90 mstari wa 12, Mzaburi anaweka ombi moja ambalo Mzaburi ameliomba kwa Bwana, ambalo natamani nayo iliyo ombi lako kwenye nyakati ambazo unapitia, lakini pia kwenye majira unapolisikia neno la Kristo. Mzaburi anaomba ombi moja, anasema katika ile Zaburi ya 90 mstari wa 12, neno la Mungu inasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Anasema basi utujulishe. Lakini napenda kwenye tafsiri ya Kiingereza neno hili hapa anaposema basi utufundishe, neno la Kiingereza amesema so teach us to number our days. Sasa kwa maana kwa Kiswahili rahisi, teach us maana yake tufundishe, kwa maana mimi nitatumia maana hiyo ya kwamba Bwana tufundishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Ni ombi la msingi ambalo unapaswa kuomba pia kwenye maisha yako na kila siku kadri unavyozidi kuishi, ni kwamba tunapaswa kufahamu tumewekwa hapa duniani tukiwa ni mawakili tu, lakini pia mawakili wa siri za Mungu, mawakili wa muda ambao Mungu amekuwa ametuweka kuishi hapa duniani. Na hatuishi kwa sababu yetu wenyewe, lakini tunaishi kwa ajili ya utukufu wa Bwana na kwa ajili ya kusudi la Mungu. Hivyo tamani iliyo ombi lako kuona hauishi tu vile ambavyo unatamani kuishi na haupotezi muda hapa duniani, lakini unaishi ile kusudi la Bwana, kusudi la kuumbwa kwako, kusudi la wewe kuwepo kwenye hiyo familia, kusudi la wewe kuwepo kwenye hiyo taasisi, kusudi la wewe kuwepo kwenye hilo taifa, na kuona lile shauri la Bwana ndio linalosimama. Lakini pia ukizingatia muda. Neno la Mungu asema nendeni mkiukomboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu sana. Kwa maana ya kwamba swala la wakati ni swala msingi sana kwenye kutimiza mapenzi ya Mungu. Swala la wakati ni swala muhimu sana kuona unaishi kile ambacho Bwana amekikusudia juu ya maisha yako. Lakini leo nataka nikuachie mtaji mmoja. Kwa neno la Mungu inasema, tunapozungumza kwa habari ya wakati, napenda mstari huu kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Neno la Mungu inasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Pia kuna wale ambao wanasema nitaokoka kesho, nitabadilisha ninavyoishi kesho. Neno la Mungu linajaribu, tunapojifunza leo kuhusu wakati, nataka tutazame kwa mtazamo huu. Neno la Mungu anasema saa ya wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Nataka nikupe nafasi, ikiwa ulikuwa umesema jana ningempa Yesu Kristo maisha yangu, juzi labda ulisema hivyo, labda unaposikia mahubiri yao ukasema labda nijipe muda tena niendelee kuishi kwa kawaida. Nataka uone neno la Mungu linajaribu kutufundisha na kutupa msisitizo kwamba saa ya wokovu ni sasa. Sana kitabu hiki cha waraka wa pili wa Korinto sura ya 6 mstari wa 2 inajaribu kutuwekea msisitizo wa nini tunapaswa kufanya, na neno la Mungu anasema saa ya wokovu ni sasa. Nataka nikupe nafasi na nikuwekee mtaji huu moyoni mwako ili uanze kutembea na Yesu, na Yesu akusaidie kuishi na kuyatenda mapenzi ya Baba Katika muda ambao uko duniani na kwenye maeneo ambayo Mungu amekuamini na amekuweka. Kama uko tayari kumpokea Kristo na kama pia ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, sasa nataka kutengeneza maisha yangu na Kristo, basi sala hii itakupa nafasi hiyo. Unaweza kufuatisha sala hii nyuma yangu. Sema, asante Bwana Yesu kwa kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Najua mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada wako. Yesu, nakukaribisha maishani mwangu. Uwe Bwana juu ya maisha yangu. Unioshe dhambi zangu na unifanye mtu mpya katika jina la Yesu. Amen. Baada ya sala hii umekwisha kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninakuombea neema ya Kristo ya kukua, lakini pia ninakuombea neema ya kuukomboa wakati na kuutunza wakati. Tuko kwenye zama ambazo watu wanapoteza muda kwa vitu visivyo vya msingi, lakini nakuombea neema Mungu akupe na akutunze kukua katika Kristo, lakini pia kuweza kuukomboa wakati kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen. Mungu akubariki.